Amina, watu wa Mungu. Simu yako message ilionayo, kama una watu 1000 weka message, tumia watu 1000. Usijali ni dini gani, dhehebu gani, kabila gani. Yesu anaponya watu wake kwa namna. Amina, watu wa Mungu. Na tutaomba ndugu zetu hawa wa matangazo wanaoandaa video hizi zitumwe kwenye mtandao, na tutawapatia mahali pa kuzifata. Maana kila mtu aingie, yuko mbali hajaweza kufika hapa, akiingia kwenye mtandao atakuta maombi haya live kabisa, na Mungu ataendelea kumbariki na kumfungua. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Nafikiri baadaye watatuambia zinapatikana kwenye maeneo gani. Lengo letu ni kwamba dunia yote wajue St. Paul yuko Mungu anayebadilisha. Na mtu wa kwanza kubadilika nibadilike mimi. Nikibadilika mimi wale watabadilika. Yaani kwa gharama yoyote na kwa namna yoyote. Ndio aya tutakayoisimamia. Rudia mwalimu vizuri.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi
Ndiyo.
akamwambia Ahabu,
Akamwambia Ahabu,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
ambaye ninasimama mbele zake,
ambaye ninasimama mbele yake,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
hakutakuwa umande wala chanini miaka hii. Ni mingapi? Si yeye aliweka mitatu, sisi tunaweka vizazi vyetu vyote. Sasa fikiria sadaka aliyoitumia Eliya kuzungumza na Mungu na mvua ikakata miaka mingapi? Na wewe unayetaka hii mvua ya mateso na dhoruba yanayokuzunguka yasiwepo vizazi vyako vyote. Kumbuka hizi ni sadaka mbili tofauti, japo zinafanana. Haleluya. Nguvu yake ni tofauti. Na mimi nataka wewe mwenyewe uonje huo tofauti. Amina, watu wa Mungu. Kuna mtu amenielewa mahali hapa? Ndio nataka nilianzishe hapa. Ndio tunataka tulianzishe hapa. Kuna mtu yuko tayari tulianzishe hapa? Kuna mtu yuko tayari tulianzishe hapa? Yuko tayari? Yuko mtu hapa? Yuko mtu hapa? Sijaona. Sijaona. Angekuwepo angekuwa angesha simama. Angekuwepo angesha simama. Huyo mtu anataka tulianzishe hapa. Maanake kama magonjwa yamekutesa maisha yako yote, kwenye familia yako hakueleweki, mimi nataka Mungu wa mbinguni, hilo anga leo tunalitamkia likakauke. Mawingu yale yaliyokuwa yanashughulika kuleta hiyo dhoruba kwenye familia yako leo yakakauke. Badala ya kuangamize wewe, yachome hicho kilichokuwa kimetumwa kwako. Yaani ni hivi, leo kuna mtu msiba unaahirishwa leo. Yaani kuna mtu leo kwenye familia yao kulikuwa kufe mtu leo, lakini mawingu yaliyokuwa yanashusha mauti yanaenda kukauka. Badala ya kuachilia mauti, yanaachilia uzima tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba usimame, asibaki hata mmoja amekaa chini. Simama wote juu. Funika tu macho yako, usimwangalie mtu. Embu ingia ndani ya moyo wako. Angalia, angalia ni nini unatamani leo Mungu asimamishe. Ni nini unatamani leo kisimame? Ni nini unatamani leo kisiwepo tena? Nini unatamani? Nini unatamani? Kandaraba sakaraba. Ripoko sakaraba. Nini unatamani ndani yako? Nini unakiona ndani yako? Nini unakiona ndani yako? Nini? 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 Eliya alipotazama akaona Ahabu alipokuwa na mambo yake mengi mno, akasimama akamlingana Mungu. Mungu akaachilia adhabu. Kuna kitu Mungu anaenda kuachilia kwako leo. Kuna kitu kinaenda kuachiliwa leo, leo, leo kwenye anga la familia yako, kwenye anga la maisha yako. Rabaya
Yesu Kristo yuko hapa,
Karabasa. Kwa imani kabisa leo.
Roho Mtakatifu
Leo rapa karaba yake. Leo
na malaika wote
Eliya akasema kuanzia leo, na kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo aliyotutuma mahali hapa, Kwa neno lake na kwa neno lake.
Yesu
Karabayaka
yuko hapa.
rabayaka.
Roho Mtakatifu yuko hapa. Na malaika wote wako hapa. Sema Mungu yuko hapa.
Wewe funika macho yako usimwangalie mtu.
Sema tena.
Uko mahali ambapo ni salama kabisa. Malaika wako hapo wamekuzingira. Rapakasa rabayaka. Roho Mtakatifu yuko hapa.
Na malaika wako hapa. Sema tena, Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa.
Mungu yuko hapa.
Mwambie tena Mungu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Yesu Kristo yuko hapa.
Malaika wako hapa. Tena.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Na malaika wako hapa. Malaika.
Malaika wote wako hapa.
Mwambie tena Mungu yuko hapa. Haleluya.
Mungu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Yesu Kristo yuko hapa.
Roho wa Mungu yuko hapa.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Na malaika wako hapa.
Malaika wote wako hapa.
Mwambie tena Mungu yuko hapa. Yuko hapa.
Mungu yuko hapa.
Yuko hapa. Hata katikati ya shida tulizo nazo, Yesu yuko hapa.
Yesu Kristo yuko hapa.
Roho wa Mungu yuko hapa. Anaangalia.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Malaika wako hapa. Malaika wako hapa.
Malaika wote wako hapa.
Kwa nini niteseke?
Ni